Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy amesema Uingereza itasitisha baadhi ya mauzo ya silaha kwa Israel kutokana na wasiwasi kwamba silaha hizo zitatumika kukiuka sheria za kimataifa katika vita vya ukanda wa Gaza. Akiwahutubia wabunge, Lammy amesema kuna hatari ya wazi kwamba mauzo ya silaha ya Uingereza kwa Israel yanaweza kutumika kutekeleza au kuwezesha ukiukwaji mkubwa wa sheria ya kimataifa ya kibinadamu. Hata hivyo, waziri huyo amesisitiza kuwa uamuzi huo haumaanishi kuwekewa vikwazo kamili vya silaha dhidi ya taifa hilo. Wizara ya mambo ya nje ya Uingereza imeeleza zaidi kwamba serikali itasitisha leseni 30 kati ya 350 za kuuza silaha kwa Israel, ikibainisha hilo sio marufuku ya kawaida na wala sio vikwazo vya silaha. Orodha ya vitu vilivyosimamishwa ni pamoja na vipengee vilivyoingia kwenye ndege za kijeshi, ikiwa ni pamoja na ndege za kivita, helikopta na ndege zisizo na rubani, pamoja na vitu vinavyowezesha kulenga ardhini ambavyo vingetumika huko Gaza. Katika taarifa, wizara hiyo ya mambo ya nje imesema kusimamishwa hakutabadilisha uungaji mkono thabiti wa Uingereza kwa usalama wa Israel na kwamba uamuzi huo utazingatiwa. Wizara hiyo imesema kuna leseni kadhaa za kuuza silaha za Uingereza sio za matumizi ya kijeshi katika mzozo wa sasa huko Gaza, na hizo hazikuhitaji kusimamishwa. Hizo ni pamoja na vitu ambavyo havitumiwi na jeshi la Israel katika mzozo wa sasa, kama vile ndege za mafunzo au vifaa vingine vya majini, kati ya vitu vingine. Pia inajumuisha leseni za usafirishaji zinazojumuisha bidhaa mbalimbali kama vile kemikali za kupima chakula, mawasiliano ya simu na vifaa vya data. Vipengee vya Uingereza vya mpango wa kimataifa pamoja na meli vita ya F-35 vimeondolewa kwenye kusimamishwa isipokuwa wakati wa kwenda moja kwa moja Israel, ambapo wizara hiyo imesema kuwa uamuzi huo utakuwa na madhara makubwa kwa amani na usalama wa kimataifa. Kufuatia taarifa hiyo, waziri wa mambo ya nje wa Israel, Israel Katz, amesema katika taarifa yake kwamba uamuzi wa Uingereza wa kusitisha baadhi ya leseni za kuuza silaha kwa Israel unatuma ujumbe wenye matatizo makubwa kwa shirika la kigaidi la Hamas na waungaji mkono wake nchini Iran. Amesema Israeli imesikitishwa na mfululizo wa maamuzi ya hivi karibuni ya serikali ya Uingereza, ikiwa ni pamoja na uamuzi wa hivi karibuni kuhusu mauzo ya usalama wa Israel, uamuzi wa serikali ya Uingereza kuondoa ombi lake la kuwasilisha muhtasari wa amicus kwa ICC, pamoja na mwenendo na kauli za hivi karibuni za Uingereza katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Tangu Oktoba 7, 2023, wakati wa mashambulizi ya Hamas dhidi ya Israel, serikali za sasa na zilizopita za Uingereza zimekuwa chini ya shinikizo la kusitisha uuzaji wa silaha kwa Israel. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.